Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha ad-din wama kunna linahtadiya laula an hadana, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'du. Watukufu wa Islam, la awali kabisa ni kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala ambaye katuwafikisha kuiswali sala hii ya alasiri kwa jamaa. Tunamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala atulipie swala hii malipo ya daraja 27, kwa sababu swala hii ni swala iliyokuwa ikipendwa zaidi jamaa yake na wenzetu maswahaba, na ndani yake kuna kipimo cha imani pia. Watukufu wa Islamu, bila kuchukua muda, nimewajilieni hapa ndani ya muda huu ambapo si kawaida kuwajilieni. Huko nyuma nilikuwa nikiwajilieni baadhi ya miaka baada ya swala ya magharibi, na kuna mara moja nimekuja hapa kuswalia Ijumaa hapa nyuma zaidi. Leo hii nimekuja na mwaliko wa i'tikaf. I'tikafu maana yake ni kujilazimisha kukaa msikitini kwa ajili ya kumwabudu Mungu tu, ima kwa kusoma Qur'ani, kuleta adhkari, kuomba dua na kila amali ya kheri. Ukajifunga msikitini baina ya ukuta wa kulia, wa kushoto, nyuma na mbele, ukapata ladha ya kumwabudu Mola wako, na kunayafanya hayo yote kwa ajili ya kutafuta radhi za Mola wako, ili Mungu akupende na akakulipe pepo siku ya Kiyama. Karibuni inshallah tutaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao umesheheni kila namna ya kheri na baraka, na makumi yake yanatofautiana. Kumi la kwanza linazidiwa kheri yake na kumi la pili, na la pili linazidiwa kheri yake na kumi la tatu, lakini kila moja linayo kheri. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndiyo kiigizo chema. Mama Aisha radhiyallahu anha anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa linapoingia kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani ana mambo matatu. Shadda miizarahu, hukaza shuka yake, kwa maana hujitenga na wake zake, halali nyumbani wala hamwingilii yoyote kwenye kumi zima la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba anaitakifu msikitini, lakini shadda miizarahu, anajitenga na wake zake. Lakini vile vile wa ahya lailahu, hukesha masiku yake ya kumi la mwisho zaidi kuliko masiku mengine. Lakini wa aikadha ahlahu, na huwaamsha watu wake wa nyumbani kufanya ibada, na wengi wao wanakuwa mule mule msikitini, wakiwemo wake zake wote. Itikafu ni suna katika muda wowote ule, iwe ni mchana iwe ni usiku, na inapatikana hata kwa muda mchache tu ule ulioingia kuswali swala ya faradhi. Kama umenuilia itikafu kukaa msikitini, basi umepata na thawabu za ziada kuliko wengine. Lakini kila unaporefuka muda wake, kheri yake inakuwa ni kubwa zaidi. Na unapoitakifu kwenye kumi zima la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, inatarajiwa biidhnillah kwa 100% kwamba wewe utawafikishwa kuupata usiku wa Lailatul Qadri, na ukiupata usiku huu inaonyeshea kwamba Ramadhani yako itakuwa imepasi, imekubalika. Lakini vile vile inatarajiwa kwamba wewe utakuwa ni mtu wa peponi. Ndugu zanguni katika imani, kama tutajitathmini kiukweli, hatujafunga inavyotakikana. Ramadhani tushafunga nyingi kweli kweli, wengine si chini ya 70. Lakini tukiangalia hayo mabadiliko na athari ya swaumu haionekani, kwamba hali zetu ziko chini chini, na hili linaashiria Ramadhani zetu hazijakubalika, kwa maana hazijafikia kiwango kinachotakiwa kuwa sisi tuwe ni wacha Mungu. Kwa sababu maana yake ukiwa ni mcha Mungu Utafanya maamrisho yote kwa kadiri ya uwezavyo, utaacha mabaya yote kwa kadiri uwezavyo. Haitofikiria wakati we ukaona kucheza mpira ni bora kuliko darsa ima kuswali. Haitofikiria wakati we ukaona kucheza bao ni kitu cha maana kuliko darsa au kusoma Qur'ani. Kama kweli umepata uchamungu na kama kweli umefunga Ramadhani na ikakubalika. Haitafikiria wakati wewe ukaona bora kucheza ngoma au kuimba kuliko kusoma Qur'ani au kukaa msikitini au kusikiliza darsa. Lakini kwa nini mbona tunasikia pale pameibiwa, yule kauliwa, kule kumefanya tukio lile baya, kule kuna tukio lile baya. Juzi nilikuweko Pemba, hata mtetemeko ulitokezea sehemu moja, mshindo mkubwa. Yale nikakumbuka yale na ukariri kwamba wakati wowote tunaweza tukaangamizwa visiwa hivi kwa madhambi yanayofanywa. Lakini leo hatuelekei huko. Lakini ndugu zanguni katika imani, bado hatujafanikiwa. Ramadhani tushazifunga nyingi, umri unakwisha, na ikiwa hazijakubaliwa basi zimetangulia kwenda kutushtaki badala ya kutuombea. Sasa tunamalizia, ni nini kusudio la kuitana wa mashariki, wa magharibi, wa kusini, wa kaskazi, kwamba tutoke mtu mmoja mmoja twende tukakusanyike pamoja kule Kidoti Markazi, kwenye msikiti ambao hata mimi mwaka juzi nilikuja na mkafanya jambo zuri sana ambalo mnaweza kwenda kuliona kule au mkauliza ni lipi limefanyika. Malengo ni kuifanya Ramadhani hii iwe ndiyo bora ya Ramadhani zote zilizopita, kwamba tutajiona kumbe tumepoteza muda, tumeharibu. Lakini na kumi hilo la mwisho kuanzia mwezi 20, kuanzia mwezi 20 Ramadhani insha Allah mpaka mwezi uandame, ima uswali Idi pale, litakufanya kumi hili insha Allah liwe ndiyo kumi bora ya makumi yote ya Ramadhani ulizozifunga, na iwe ndiyo fursa ya mabadiliko, kwa sababu pale utapata ladha ya kusoma Qur'ani kwa uwezo wako mwenyewe tu. Kuna vipindi vidogo vidogo vya mawaidha vya kuhamasishwa hili kisha lile. Kuna siku itakuwa kuna mashindano ya Qur'ani tajwidi, kuna siku utakuwa kuna mashindano muda mdogo ya Qur'ani watu wazima, hifdhi watoto wadogo, mpaka kina mama wana nafasi yao, na wao kuna siku watu wazima watafanya mashindano pale. Na ratiba yetu walillahi alhamdu iko vizuri. Na mtu anapokuwa yuko kambini na wenzake, hata yule mvivu huwa hodari. Utapata kujifunza, kumbe mimi vile nikikaa tu napoteza muda, kumbe watu wanaishi hivi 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 hivi. Tarajio hata ukirudi kule mwezi baada ya kuandama, sawa utarudi baada ya kuandama au utaona mpaka ni swali asubuhi, tunakutarajia utakuwa kama kwamba unatoka Maka au zaidi ya Maka. Tumefahamiana jamani? Siku 10 kama huna mazoea utaziona siku 10 mimi nikakae mahali. Kwani Mungu angelikupa maradhi ipo kivunge ukenda ukae kwa siku 10, si ungebidi ukae? Na hupati thawabu kama zile. Kama utapata kidogo tu yale maumivu kama we ni muumini. Kwa hiyo nimewajilieni mapema, si mapema ya mwanzo, lakini mapema, tujipange vizuri, tuazimie na sisi insha Allah mara hii tutakwenda kuitakifu. Wakati wenzetu wa Kenya walikuja, wa Kenya, Mombasa Kenya, na mara hii wamesema tutakuwa wengi zaidi. Na hii itikafu tunayoialika ya Zanzibar nzima, pale mmoja pale mmoja pale mmoja, nikidurusu yale majina ya watu 400 karibuni 50, Mfuru Matonga haimo. Lakini si laumu, kwa sababu hatukutoa taarifa, tulikuwa tunaogopa ogopa, hatujui tutakusanya watu wangapi. Lakini insha Allah muje jamani, mnasemaje? Hapa kati yetu huenda ikawa hatutoishi mpaka mwakani, huenda ikawa Ramadhani hii hii ndiyo ya mwisho. Na katika hao jihesabu, mie ndo mmoja kijana mie, na kama mzee jiwekee dhana mtu huyo atakuwa ni mimi, kwa sababu hawa wanaokufa hawa misikitini wengi waliambiwa hawa, wengine tulikutana hasa uso kwa uso na mimi kwamba huenda ikawa Ramadhani hii ndiyo ya mwisho, na wengine vile vile kila ikikurubia, si tunakwenda mazikoni jamani.
Kama hukwenda hukwenda tu, lakini si aghalabu usisikie kwamba wapi kumefiliwa. Ramadhani ya mwaka jana tulikuwa nao hawa. Kwa hiyo jamani, tumekuja kualikeni kuhudhuria kwenye itikafu inayotarajiwa kufanyika kwa mwaka wa pili huu kule Kidoti Markazi, kwenye msikiti mpana wenye hewa nzuri, wenye upepo wa bahari uliozungukwa na miti ya vivuli. Unaweza ukajiuliza, mimi nije na nini? Tunasema hatuchangishi sisi sadaka kwa ajili ya itikafu. Sisi wenyewe wanakamati ndio tunaochangishana. Akitokezea yule kasaidia kreti mbili za maji, yule kasaidia chumvi, ndo tunakwenda na insha Allah tutakula riziki zetu. Ikiwa tunashindwa tutapika japo chai na mikate ya boflo, usiku umepita, lakini tarajio letu Mungu atusamehe na tuandikie kuwa ni watu wa peponi mwaka huu, kama hajatuandikia mara nyingine, na tuache huru kutokana na moto. Tumefahamiana jamani? Vijana nyie mnapoteza muda wengi wenu. Ule muda uliokaa pale, pengine mwenzako unasubiri yafungwe yaondoke. Tumefahamiana? Ule muda ule au ule uliofungua data unasubiri izunguke, ungelisoma kul huwallahu ungepata thawabu ngapi? Mtandao mgumu, haujafungua lakini pesa zako zinakwenda. Muda ule ungelipata kusema astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma salli ala Muhammad, ambapo ungelisema hiyo una mambo manne: kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja unaandikiwa thawabu nini, Mungu anakuswalia mara 10, unafutiwa makosa 10, unaandikiwa mema 10, unapandishwa daraja 10. Data yako ina rauni tu, mwenyewe hujapata kupangusa. Ukiyakutia mawaidha unafyeka mbele tu. Ukimkutia mwanamke kakaa uchi unasema hapa ndipo. Tusipoteze tena muda kama ule. Jamani, utakuwa tayari kuhudhuria? Utakuwa tayari jamani? Hebu kama tuko tayari tumshuhudize Mungu kwa kuinua mikono, lakini kama hutoinua tutakuuliza wewe hasa unataka nini kwa Mungu. Tumefahamiana? Tutakuwa tayari jamani? Utakuwa tayari kuhudhuria kule? Usione uzito, njoni. Kama hujaziweza siku zote 10, basi hata siku moja utakuwa umeitakifu, lakini nadhani ukija siku moja utajuta kwa nini nimejipangilia moja, utaongeza. Tumenyosha ile mikono. Hebu tena jamani, tutahudhuria. Haya, nyie msioinua mikono mnataka nini kwa Mola wenu? Yawezekana hii kuinua mikono ndio ishaandikwa wote wa peponi. Haya, we hukuinua, utaipata kwa nani? Na siri na malaika weshaandika hawa ni watu wa kheri, we hukuinua, sitakuwa inna lillahi. Njoni bana, sura hizi tutafurahi sana kuziona. Ukikaa hapa utaswali, utakaa msikini dakika mbili tatu, lakini ukikaa kambi, tumefahamiana, hali yako inakuwa ni nyingine. Nyinyi wavuvi hamjawahi kwenda kambi ninyi? Hakuna utofauti wa kwenda kambi na kukaa kwenu? Upo. Tumefahamiana eh? Ukienda kambi utarudi na hizo pesa haba, lakini utasema mara hii natia mlango na dirisha, mara hiyo ananunua matofali, lakini ukikaa hapa chungu jiko. Tumefahamiana jamani? Kwa hiyo mimi ninawashukuruni sana. Hatutoi bahasha wala hatupigishi mchango, kila mmoja na akili yake. Ukija kule kaja mwenzako ukimwagizisha, jamani, na mimi nifutarishi wafungaji, mpe sadaka yako, akifika kule atauliza. Lakini hamtoiona biidhnillahi sanduku ya bahasha kwamba tia humu, wala kupewa kule wala huku. Kila mmoja anajua mwezi wa Ramadhani sadaka yake ni bora, na ukimfutarisha mfungaji na wewe una thawabu kama zile. Wewe chukua nguo zako za kawaida, kufua ruhusa, tumefahamiana eh? Ili ubakie pale upate ladha ya kumwabudu Mungu ambapo hujaipata maisha yako. Tumefahamiana eh? Zaidi na zaidi, hii TV mnaiona, hii ni TV yetu ambayo tayari tumerusha video si chini ya 1300. Kuna mambo mengi tunayasema, itafuteni hii channel inaitwa Sheikh Said bin Nyange Online TV. Kuna mambo utasoma yale ya itikafu kabla hata hujafika kule, utakuwa unazidisha uelewa wako.
Unaandika kwenye YouTube Sheikh Said bin Nyange bin iwepo Sheikh Said bin Nyange Online TV, utaona mambo mengi. Ikiwa haja yako mawaidha, ikiwa haja yako darsa, utaona mambo ya kheri. Nitakuwa nimekunusuru macho yako, fikra zako, pesa zako ambazo utakwenda kuulizwa, wakati wako nimekuokoa, kwamba sija kupotezea kwa kufungua ile video moja. Itikafu yote inshallah tunakusudia tutairusha papo hapo. Atakayekuwa hakubahatika kuja ataiona. Na hii mialiko yetu yote kila tunapopita, ukifungua hiyo channel utayaona ya Kigomani kule, mtajiona nyinyi na wengine na wengine na wengine. Mmenielewa jamani? Kuanzia mwezi ngapi? 20. Wageni kutoka mbalimbali wataingia zaidi ya hapo, lakini nyinyi isije ikazama jua nini, isije ikafika saa 6 usiku hujafika. Kuna mawili. Uzuri ingia asubuhi asubuhi, tuone wale watu, tujue tulichokipata cha futari tunafanya vipi. Ukija saa 10 pia hujakosea, tumefahamiana. Ukija zaidi ya hapo kidogo pia hujakosea, lakini uzuri hudhuria mapema, kwa sababu jihesabu ninakwenda peponi mara hii. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.